Jeusi. Anasema nikiona hivyo, arif anna hadha, kwamba mtu huyu qad quriba ajala, ule muda umekaribia. Quriba ajaluhu, muda wake umekaribia wa kutolewa roho. Sasa hapo ndo ninafahamu kwamba fulani tayari anatakiwa kutolewa roho, na hali hii inajitokeza kabla siku 40 wewe kufa huku duniani. Kwa hivyo huko mbinguni malaika wote wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wa anta fi dunya tataharrak wa tamshi min huna wa hunalika. Wakati huo wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, huku duniani wewe unatembea, lakini tayari mbinguni malaika wote wanasema qad mata fulan, qad mata fulan, fulani ameshafariki, fulani ameshafariki. Wewe huku unaengwaengwa. Sasa hapo ndo wanakuja malaika wale, wanaingia katika kama ni chumba au kama labda ni njiani, unatolewa roho, na roho ile Waislamu unaanza kutolewa katika kucha za miguu. Roho inatolewa kuanzia katika kucha zako za miguu, katika nyayo, inapanda kidogo kidogo. Anasema akiwa ni mja mwema, ikifika katika magoti, nada munadin, kunatoka sauti, dauhu hatta yastariha saatan, mwacheni mja wangu mwema huyo, kafunga Ramadhani, kaswali, kaniabudu, dhikri kwa wingi, mwacheni mja wangu apumzike japo kidogo. Malaika wanakuacha na kupumzika kidogo, roho inapanda kidogo kidogo, inakuja zake katika magoti. Ikifika kwenye magoti inatoka sauti, dauhu yastariha saatan, inakuja mpaka kwenye kifua, dauhu yastariha saatan, mwacheni apumzike kidogo. Inakwenda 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 mpaka inakuja katika koromeo hapa. Ikifika kwenye koromeo sasa, yule malakul mauti mkuu ndo anaikamata kwa nguvu, anaivuta kabisa, inamalizia kwenye macho, na macho yako yanaiaga roho yako. Ndo maana mwanadamu anafika macho anakuwa yako wazi, maanake anaishindikiza roho yake hiyo, inakwenda zake. Na Waislamu, roho ni sawa sawa na kisu na ala. Kwa hivyo hichi kisu mfano kama ndio roho, na ile ala ndio mwili wa binadamu. Kwa hivyo kisu unapokitia kwenye ala kinakuwa kinabana hivi, basi ndio roho na mwili wa binadamu. Roho ni kitu mbali kabisa, na hili bodi, hili jengeko la mwili ni kitu mbali kabisa. Kwa kuwa roho iliingia katika mwili wa binadamu na imekaa muda mrefu, ulikuwa unakunywa maji, unakula mishikaki, unakaanga vitu, manake roho imeingia kwenye mishipa ya mwili, imeambatana na bodi lako, kwa hivyo imekakamaa katika mwili na muda mrefu sana. Kwa hivyo anapokuja malakul maut anakuja na nyundo zake nyingi, anakuja kwanza kuikokomoa pembeni, kwa nigonga wote. Sasa hali ile inaleta maumivu makali sana. Ndio maana Mungu anasema, Mtume anasema kwamba kila wakati tuseme Allahumma husnal khatima ya Rabbi, ya Rabbi, mwisho mwema, mwisho mwema, kutokana na hali nzito sana. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaogopa, anauliza maswali, anaogopa. Swali la mwisho akauliza, akamwambia, ya malakul maut, arini surataka, nionyeshe sura yako ambayo unakuwa naitumia kuwatoa watu roho. Akaonyeshwa sura mbili, sura ambayo anakuwa anaitumia kuwatoa roho watu wema na sura ambayo anaitumia kuwatoa roho watu wabaya. Mtume akamwambia, nionyeshe sura ambayo unawatoa roho watu waovu. Malaika akasema, lan tastati'a an-nadhara, hutoweza kunitazama. Anamwambia arini, nionyeshe hivyo hivyo. Anamwambia lan tastati'a an-nadhara, hutoweza kunitazama. Ikatoka sauti kwa Mwenyezi Mungu akasema, ya malak la tukhalif abdi, usimkatalie mja wangu, muonyeshe. Basi hapo hapo malaika yule akabadilika, akaja katika sura ambayo anatolea roho watu waovu. Waislamu, ile sura yake tu ni adhabu tosha. Mtume anasema alipomuona yale maumbile yake, fartaada qalbi wartajafa akli, moyo wangu akili yangu ikataharuki, nikababaika. Anasema ana sura ya kutisha sana, hali yake ni nzito kweli.
Mpaka Jibril akamwekea mkono mtume kwenye kifua, anasema fatma'anna qalbi. Jibril alipoweka mkono kwenye kifua, moyo wangu ndo ukatulia na akili yangu ndo ikarudi, nilibabaika. Hapa akasema, ya Rabbi, nawaombea waja wangu, nawaombea umati wangu, ummati Muhammadi, Mwenyezi Mungu awajalie mwisho mwema, hali ni nzito sana. Hapo hapo yule malaika akarejea katika hali yake ya kawaida. Jibril akamwambia mtume, ma ba'da al-mauti illa dhulma, baada ya mauti hakuna kinachofata isipokuwa ni giza la kaburi. Amrisha watu wako wamwabudu Mwenyezi Mungu, amrisha jamaa zako wajitahidi kwenye ibada. Waislamu, kifo kipo, hakina mjadala, na malaika huyu yupo. La kushangaza, tumejiachia kweli. Malaika huyu anatisha sana, hali yake ni nzito, hana huruma wala hapokei rushwa, yuko makini, hana masihara na kazi yake. Tumejiandaa vipi? Tumejipanga vipi? Jibril anamwambia Mtume sallam, ma ba'da al-maut illa dhulma, hakuna baada ya kufa isipokuwa kinachofuata ni giza zito sana. Wa min huna qala shair, na mshairi anasema watahduthu dhulmatun min ba'di nuri wajifatun laysa yaktumha buhuri watahmiluhu rijalu ala futuri yuhawilu an qaribin min qusuri muzakhariqatin ila baiti turabi. Watahduthu dhulmatun min ba'di nuri. Kwa kweli Waislamu, kuna giza kubwa sana linatusubiri baada huu mwangaza ambao tunauona mbele yetu, kuna giza zito sana. Muda gani? Anasema watahmiluhu rijalu ala futuri, wakati huo utabebwa na vijana katika mabega yao, wanakuelekeza huko makaburini, wanakutoa kwenye nyumba yako nzuri, wanakupeleka katika nyumba ya udongo. Ndio hapa hata makaburi yetu haya makaburi yetu kila siku yanatoa matangazo. Innal qabra yunadi, makaburi yanatoa matangazo kila yaumin 5 maratin, kila siku mara 5 yanatoa matangazo. Makaburi kila siku yanasema. Yanasemaje? Anasema ana baitul wahda, mimi ni nyumba ya mtu pweke, mtakuja mmoja mmoja huku na kusubirini. Faj'al laka mu'nisan, tafuta mzungumzaji. Hakuna mzungumzaji huku, hakuna dada huku, hakuna shangazi, mumeo hayupo, wala watoto wako wala wanao. Tafuta mzungumzaji. Akasema bilqur'ani alkarim, kwa kusoma sana Qur'an. Unaposoma sana Qur'an, huyu ndio mzungumzaji wako ndani ya kaburi. Ramadhani hii wangapi tumeshamaliza angalau hitma moja? Je, unapata muda ya kusoma Qur'an? Unapata nafasi hiyo? Je, unapata muda ya kuleta angalau dhikri? Au umeshughulika sana na mapishi? Kuanzia asubuhi umeamka uko jikoni, hutoki mpaka muadhini na adhini unatoka jikoni. Hujaleta tasbih, hujaleta istighfar, hujasoma Qur'an, hujafanya chochote katika mambo mema mpaka siku inapita, ile tarawehe pia inakushinda. Sasa kaburi linasema faj'al mu'nis, tafuta mzungumzaji. Huku mimi ni nyumba ya pweke. Na unajua nyumba inapokuwa pweke inakuwaje? Pale nyumbani tu, kama mume kaondoka, watoto hawapo, uko peke yako, nyumba imekuinamia. Unasemaje leo kaburini, kwenye ardhi, giza totoro, uko peke yako, wewe na sanda zako mbili. Hali ni mbaya, ni mbaya sana. Zawadi ziko kwenye hapa duniani. Ndani ya makaburi kuna maiti wanatuonea wivu, wanasema laiti Mwenyezi Mungu angenirejesha duniani nikawa kama wao japo dakika 5 tu, ili nijirekebishe pale nilipokosea, lakini haiwezekani. Kaburi pia linasema ana baitu dhulma, mimi ni nyumba ya giza huku. Fanawirni, nitie nuru basi, biswalati laili, kwa swala za usiku. Amkeni usiku mswali. Sasa hivi Kumi hili ambalo tunalo ni kumi hili la itkun minan nar, kumi la mwisho, kumi ambalo Mtume alikuwa anamsha wake zake, anamsha watoto wake na jamaa zake, wanakesha wa kuleta dhikri, wanalala kidogo tu, baadaye wanaamka walali tena mpaka wanaswali swala asubuhi. Kwa hivyo swala za usiku wa Islamu ndio nuru ya shimo ndani ya kaburi. Toka Ramadhani imeanza kumi la rehma, mara ngapi umeswali usiku? Jitathmini mwenyewe, mara ngapi umeamka usiku ukamlilia Mungu, ya Rabbi, nimekukosea mwezi wa kula mchana, nimefanya dhambi kwa makusudi, nimefanya dhambi kwa bahati mbaya, nimefanya dhambi kwa kutokukusudia, ya Rabbi nakuomba unisamehe. Wakati huo malaika anasema kwamba sauti inatoka katika mbingu hapo, Mwenyezi Mungu anashuka katika wingu huo hapo wa kwanza, anasema fahal min taibin fayutabu alayhi, je, yuko ambaye anaomba toba asamehewe? Hakuna mtu anatembea kifua mbele, mimi sijamwasi Mungu. Hakuna. Kila mmoja kamkosea Mwenyezi Mungu. Maskini kamwasi Mungu kwa maskini wake, tajiri kamwasi Mungu kwa utajiri wake. Wa hal min mustaghfirin fayustaghfaru lah, je, yuko mtu anaomba msamaha asamehewe? Watu wamelala wanakoroma, sauti ile inaitikiwa kwa mkoromo. Waislamu, kaburi likasema tena, likasema ana baitu turab, mimi ni nyumba ya udongo. Fahmil alfirash, beba godoro. Hakuna godoro huko, hakuna godoro. Wa ana baitul afai, na mimi ni nyumba ya majoka. Anasema fabhathi tiryaki, tafuta silaha. Silaha ndio amali swa, kufanya amali njema, hizo ndio silaha. Wa ana baitu suali munkar wa nakir, na mimi ni nyumba ya maswali ya munkar wa nakir. Kuna maswali huku. Fa akthir qawlu la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, fanya kwa wingi kutamka neno hili kwenye dunia, la ilaha illa Allah Muhammad, kwa wingi sana utamke mara kwa mara. Nyumba hii ina maswali sana. Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna nahnu nuhyil mauta, Mwenyezi Mungu anasema kwenye sura Yasin, sisi tunahuisha tena maiti, wale watu ambao wameshakufa tunawarejeshea tena roho zao. Fil qabr, ndani ya kaburi, wa fil qiyama. Fil qabr lisuali munkari wa nakiri, ndani ya kaburi roho inarejeshwa tena ili ukajibu maswali ya munkari wa nakiri. Na siku ya kiyama Allah anakurejeshea roho yako tena lijaza, kwa ajili ya malipo. Sasa pale ndani ya kaburi mwanadamu atakaa kitako. Unakaa kitako na sanda zako mbili umefungwa nazo, mfungo wa pipi. Ushakaa kitako pale, akili zako zinarudi. Hapa Uislamu roho inarejeshewa pamoja na akili unarejeshewa, na pale unakumbuka kila kitu ambacho umewahi kufanya katika mgongo huu wa dunia, kila kitu unakikumbuka. Hapa Mtume anasema idha qubira almayitu, anapozikwa maiti, wansarafa anhu ashabuhu, wale watu wake waliompeleka kama wanaondoka, basi yasma'u qar'a alihim, yule maiti anasikia michakato ya viatu kwamba hao watu wanaondoka, hao wanaondoka jamaa zangu. Na kama kuna mtu atasema kitu, basi pia utasikia kwamba fulani huyu anasema, huyu alikuwa jirani yangu huyu, unamsikia. Ukishakaa kitako na sanda zako, maana ndo kaburi ndio nasema ana baitu sual, mimi ni nyumba ya maswali. Waislamu, Umekaa kitako na sanda zako, bahati mbaya umekwenda huna swala, umekwenda huna zaka, umekwenda huna funga. Ramadhani ngapi unadaiwa mwanamke wewe mpaka leo hujataka kulipa? Mmoja anadaiwa Ramadhani 4 mpaka leo hajazilipa, hii hapa ya 5. Mwenyezi Mungu amekusameheni swala tu, akina mama ndio msilipe, lakini funga lazima mlipe. Madeni hayo, deni la Mungu hilo, deni la Mungu lazima. Nani atakulipia Ramadhani zote 4 hizo? Mpenzi gani atalipa Ramadhani hizo kabla pumzi hazijachukuliwa? Haraka sana ukimaliza mhadhara huu na ikimaliza Ramadhani hii, ulipe Ramadhani deni la Mungu. Mwenyezi Mungu hatakusamehe. Kwa kuwa dharura zimeshamaliza, basi ulipe deni la watu. Kwa hiyo unakwenda kule una deni la Ramadhani zimekuzonga, unakwenda kule swala huna, unakwenda kule zaka huna, unakwenda kule huna chochote kabisa. Kwa sababu sisi Waislamu tuna nguzo tano. Nguzo tano hizi Waislamu, kuna baadhi ya watu wanazitekeleza zote. Kuna watu wana shahada, kuna watu swala wanayo, kuna watu zaka wanayo, kuna watu funga wanayo, kuna watu hija pia wanayo. Nguzo tano zote wamezimaliza. Na kuna watu wana nguzo moja tu, mtu katoa shahada tu, ashhadu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, lakini huyo si wa swala huyo, si wa zaka huyo, si wa funga huyo, si wa hija, wala si wa chochote. Yeye katoa shahada tu basi, yuko mitaani anaranda, anafanya vitu vyake. Kwa hivyo wanakwenda kumtia kaburini bismillahi wa ala millati rasulillah, anaingizwa ndani ya kaburi, katekeleza nguzo moja tu basi ya Kiislamu. Na kuna watu wanakwenda kuzikwa wametekeleza nguzo mbili, mtu katoa shahada na ana swala, lakini swala yenyewe sometime yes, sometime no. Na tulio wengi tuna nguzo tatu, mtu ana shahada, ana funga yake na swala basi. Zaka na pesa mimi sina uwezo, hija sina uwezo. Sasa ukishakaa kitako pale ndani ya kaburi, unakaa na sana zako unaletoa roho yako, akili zipo kichwani, unasikia watu hao wanaondoka. Ndani ya dakika mbili katika kaburi lako utaona pamefanyika mpasuko mkubwa, pa! Anakuja malaika, humjui anatokea wapi. Malaika huyu anaitwa Rauman. Unamwangalia hivi, anatoka wapi huyu? Anakuambia usibabaike, nimekuja kwa swala moja tu, nachotaka mimi antaktuba li, uniandikie ma amilta min hasanatika wa sayiatika, yale yote ambayo umeyafanya katika mabaya yako na katika mema yako, nataka uniandikie sasa hivi. Utasema laisa indi qalam, sina kalamu, wala daftar, sina daftari. Malaika atakwambia kalamu yako ni usbu'uk, kidole chako ndio kalamu yako, uko wewe na yeye tu. Muda kama huo, kama ni saa 7, mwenyewe ulikuwa umezoea umepumzika na mumeo. Muda huo kama ni saa ngapi, umezoea watoto wako wamekuzunguka, mama mama mama, nige nyonyo, mama pipi. Lakini muda huo unatakiwa ujibu maswali.